Naona unawaza mapenzi tu. Yaani wewe Fala nakuchukia. Nakuchukia vibaya mno. Na nawaza nikufanyie hata kitu kibaya huku huku porini.
Sam, what is my mistake to you?
You guys, stay away from me. I will kill you. I hate you.
Vipi hali? Sam, vipi?
Shwari mwanangu, unakuwaje?
Fresh, wa kujiita Donald.
Eh, safi.
Niambie. Naona unapiga story.
Remember in forest. Yes, of course. I'm coming again. Baridi barafu.
Eh, chambele.
Mbona mnaacha moto mnazima zima?
Washa moto.
Washa moto.
Moshi hapa paka basi.
Deki hapa.
Oya, sikilizeni. Mimi naona siku yetu ya leo imekuwa mzuri. Au vipi?
Yeah.
Na tumeappreciate, tumeona dawa nyingi za binadamu zinatokana na misitu.
Kweli kabisa. Sahihi kabisa.
Ila kuna kitu kinanichanganya.
Kipi hicho?
Kuhusu Silvia. Kitabu anachokisoma Silvia sisi hatukielewi. Na kitabu hagusi mtu wowote. Au naogopa?
Kweli.
Jamani, kila mtu ana uhuru wake.
Kweli kabisa.
Na kila mtu lazima aheshimu private ya mtu. Kitabu ni mali yake. Ah, wewe utamlazimishaje yeye akuoneshe? Afikiri ni kitabu tu. Ni kitabu ambacho anasoma yeye. Utamlazimishaje yeye akuoneshe wewe? Hahitaji mtu yoyote ajue. Hahitaji mtu yoyote aishirikishe. Kwa kama ikitokea kwamba anahitaji amshirikishe mtu au mtu amsaidie katika vitu ambavyo yeye anatafiti, na atampa na tutaenda sawa.
That's Brother D. Exactly. I respect you. Yes.
Unazingua.
Mbona mtetea Shahada mwangu?
Unazingua. Wewe huwezi kujua ndani ya kile kitabu kina nini, na ndio maana haruhusiwi kushika mtu wowote.
Kweli kabisa.
Alafu ukiangalia mtu tupo msituni, tutakuja kukimbiana hapa.
Kwani wewe huku umekuja kuchunguza misitu au umekuja kuchunguza hicho kitabu?
Yaani haiwezekani kitabu kimoja kikasomwa na mtu mmoja tu kwenye kundi lote ile. Lazima wote tujue kwenye hicho kitabu kuna nini. Au mnasemaje?
Mimi nimesema hivi, kitabu hakikaguliwi bila idhini yake yeye.
Hakuna mtu yeyote ambaye anatakiwa asisome hicho kitabu. Kwani kwa nini asome mtu mmoja?
Kweli kabisa.
Nimesema hivi, kitabu hakisomwi.
Hicho kitabu
Kitasomwa tu. Somo lazima kisomwe. Kwani kuna nini huko ndani?
Wenyewe
Menea. Kuna mtu kule ananiita.
Wewe vipi kwani?
Mtu kaniita jamani.
Unajua unazingua, maeneo unazingua.
Wewe acha mawenge. Wapi? Jamani nimeitwa.
Acha mawenge hayo. Mtu yuko hapa ukuta huko msituni.
Hebu nirudishieni kwanza.
Angalia kule yule mtu kaniita.
Tuangalie wapi mwanangu, hebu geuza huko wewe.
Huyu atakuwa amekumbuka kwao huyo.
Oya, hebu mrudishieni kwanza.
Mimi naitwa jamani.
Bwana usilete mambo yako gani wewe huko msituni kukutae nani huko?
Wewe chambele moto. Kwa moto huo mwanangu.
Emkaa hapo.
Kaa utulie kwanza. Oya.
Wewe maeneo unazingua ujue.
Oya. Hapa tutakuja kukimbiana jamani hapa.
Tulia dada.
Nimeitwa kabisa yani.
Unakumbuka kwenu?
Nakuita nani wewe?
Maeneo
Unakumbuka
Nimeitwa jamani, nimeitwa jamani.
unazingua, maeneo unazingua ujue.
Jamani nimeitwa.
Na nani? Mtu anayekuita.
Oya, kuweni wapole.
Tulia kwanza.
Relax hapo.
Oya, kuweni wapole basi.
Relax.
Wasikilizeni kwanza.
Hebu kidogo tulieni, kuna tulivu.
Unaitwa na nani? Wewe mtu umemsikia yeye peke yako unazingua ujue. Cha kwanza unatakiwa ujue hapa tupo wapi. Afu huu ni wakati gani? Wewe unatiana depo kama hizo hapo hizo za kustukizana hizo.
Chambele upo?
Oya.
Tutakuja kukimbiana hapa.
Jamani.
Tutakuja
Alafu na
Hakuna cha jamani, usilete cha wala wala
tukuache kweli ujue.
alafu unajua Nesa
utasema kuongea bwana.
Oya, oya, oya.
nani?
Kila jambo linatakiwa utulivu yani.
Chambele hapo sio kwangu.
Kweli.
Kama inatakiwa utulivu, kila mtu atulie, alafu atuambie shida ni nini kwanza.
Shida ni nini?
Mimi nimeitwa. Nimeitwa kabisa jina langu.
Na nani? Na nani?
Mimi sijamuona mtu pale. Hebu relax bwana, usilete mambo
Unazingua bwana.
Unazingua bwana, just relax yourself.
ya wale wale wanaosoma peke yao vitabu bwana.
Kama tupo serious tunajua tumekuja kufanya kitu gani, inabidi tujue tumefanya kitu gani.
Ah? Unaanza kutishana saa hizi huku vipi tena?
Yes.
Ah. Wewe angalia hata huu muda gani? Saa hizi unaweza.
Wewe uko anakujua nani huku msituni useme wewe unaitwa uko kutae huku nani?
Ah. Sasa naomba tusikilizane kwanza. Mimi naona kila mtu atafute chaka lake la kulala. Masuala mengine yote yatasomeka kesho asubuhi au vipi?
Kwa nini tusilale makundi makundi?
Makundi makundi ya nini tena?
Wanawake na wanaume.
Msilete depo zenu zisizoeleweka, mshanielewa? Nimesema kila mtu akafanya nini? Akalale, akatawanyike. Masuala mengine yote asubuhi. Amri moja tu, kama vipi tulaleni kesho asubuhi masuala mengine.
Hilo ndo lilobaki.
Mazingira mengine kesho asubuhi hapa tutasomana au vipi?
Ila kama vipi tujiegeshe hapa hapa kila mtu. Au sio?
Hata hivyo umoja ni nguvu. Kama tunadondosha hapa fresh.
Au sio?
Kuti kuti ae.
Basi fresh.
Naona, mnaona?
Oya, na wewe uchande kuleta depo yako nyeusi au
Mnaona?
Yale tena macho mbele yenu mtu.
sio mwanangu?
Umeona? Na ndio maana tunapoongelea vitu vya msingi kuhusu kitabu ana doubt.
Hebu tulale bwana.
Jiegeshe, tujiegeshe,
Tulaleni basi.
Umeona?
Hapa mambo yasiwe mengi, cha msingi tulale.
tujiegeshe.
Mengine
Oya, sikiliza nikwambie. Leo hii mission lazima tuikamilishe. Ni lazima tuhakikishe tunakipata kile kitabu, tujue ndani ya kitabu kuna nini. Sasa basi, cha kufanya upate kile kitabu. Na kama sio lazima sana kukipata kile kitabu, basi chana hata ukurasa mmoja. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Utatuelekeza vizuri kabisa huo ukurasa. Ndani ya hicho kitabu kuna nini kinaendelea. Umenielewa? Na kuamini. Itatuelekeza vizuri. Tutaicheki vizuri kesho. Au vipi? Sawa. Hapo kila kitu.
Maskini. Mainea. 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 Bado mzima.
Mainea.
Mainea. Tulia, tulia. Tulia. Mainea. Mainea. Ni sisi hapa. Mimi hapa Nesa. Niangalie. Niangalie. Tumuinue kwanza. Tumuinue.
Tusaidie tufike naye. Wenyewe wanasemaga tembo ashindwi na mkonga wake.
Jemima binti yangu.
Naomba.
Hivi tukia mwondoke mdogo wako Silvia, upige simu?
Hapana, toka aondoke sijafanikiwa kupata simu yake yoyote. Lakini tulichaguliwa chuo kwenda kufanya uchunguzi. Mama akasema yeye aende, mimi nibaki na mama nyumbani.
Na Mama Silvia, nitakupigia simu.
Namba ya Silvia haipatikani. Yaani kile nikimpigia simpati. Sasa sijamuelewa mtoto toka aondoke, yani kwa hizi siku cha kati. Moyo wangu uko sawa. Yaani unaenda mbio kweli yani. Sasa sijajua ana matatizo gani.
Mama, ndio maana mimi siku ile niliomba twende wote kwa sababu unajua mimi ndo ningeweza kumlinda mdogo wangu.
Jemima, sio tatizo hilo. Ni tatizo kuu, kapatwa matatizo gani?
Nahisi kuna tatizo, lakini nitafanya kazi hili swala.
Jamii. Manda. Oya.
Manda niache basi. Niache sasa kuacha. Ati manda nenda tu niache.
Kabisa yani nilijua. Nilijua kabisa mtafika jambo kama hili. Nilijua kabisa sana. Nilijua.
Sasa wewe mume wangu ndio kuja kubwatia huko nje. Sisi tulikaa huko ndani tukawa tunaongea.
Hicho kaa ndani. Nidhamu kosea.
Sasa kukosea haya mambo sina wewe vile mzazi taarifa unayo. Kwa nini ulitoa hizo za habari sasa?
Kwanza unasikia? Nilifanya uchunguzi kule chuo hawajapewa kibali. Tulifanya uchunguzi huko msituni. Na pili, hawajapewa kibali na maliasili. Kule fanya uchunguzi. Je, kupata matatizo? Hawezi kuwa tu hivi hivi. Wewe Jennifer, ulipewa kibali kwa chuo? Ulipewa kibali? Sikia, unaona?
Hapana.
Haya. Kuna kama mambo haya haya. Unaona sasa? Kibali hawajapewa hawa. Kumeenda msituni huko hivi. Ikitoka tatizo janga, tumshaki nani, tumuuliza nani?
Hivi basi Silvia, hilo jambo la kunilaumu mimi? Mimi mambo ya chuo mimi naelewa vipi? Na walipokuja kutoa haya maelezo, nilikupigia simu, nikwambia bwana kina Silvia na mwenzie Jemima wamepata safari. Uliniambiaje? Aende Silvia, Jemima abaki. Sasa ulitaka mimi niamue nini tena? Swala sio hilo. Swala kujua binti yetu kapatwa na matatizo gani. Sasa ukisema unilaumu mimi tu unakosea mume wangu, haiko hivyo.
Kwa nini hukumhoji binti yako kuwa nani mpewa kibali? Hao watu karibu waulize. Wewe hujauliza, unategemea nini? Bwana, kitoa tatizo mimi sitaelewa. Nikitoa tatizo kwa binti zangu sitakuelewa. Naondoka.
Wewe Jemima.
Abe mama.
Wewe kumbe taarifa za huko unazo kwamba hamjapata kibali wala hamjapata barua. Mlikujaje hapa mkaga mnaenda huko afu habari hizi zinakuja kutokea mnanitia matatizo mimi na mume wangu sababu gani? Si mnamjua baba yenu lakini akipandisha ndugu yake.
Lakini mama, mimi ndo maana nilikuomba twende wawili.
Jemima, sio tatizo kwenda wawili. Ah, mimi mambo mengine nitoleeni bwana.